Kuhusiana na hili linaloitwa tatizo ambalo mimi sioni kama ni tatizo, kwa sababu hapa chuo kikuu kuna majengo makubwa sana ya namna hii, na katika majengo makubwa ya namna hii ninayoona hapa chuo likiwemo jengo la utawala, ziko sehemu za namna hii zenye maungio ya jengo, na katika uzoefu wangu majengo makubwa ya namna hii huwezi kulijenga moja kwa moja, ni lazima uwe na sehemu ambayo ina maungio. Kwa hiyo tangu sisi tumekabidhiwa mradi huu, hili eneo lilikuwa na hii alama, lakini sisi hatuna hofu kwa sababu katika huo ufa mkigonga, nadhani mnaona kuna ubao. Huo ubao unapendekeza kwamba kati ya ukuta na ukuta kuna uwazi, lakini katika kupamba wajenzi wao waliamua kuweka ubao, lakini pia waliamua kusakafia. Sasa kwa elimu yangu tu ndogo ya kifizikia ni kwamba kama ndani pana uwazi unaotenga jengo na jengo, alafu kaja ukaweka material nyingine ambayo si ndugu na kilichopo na simenti, baada ya muda kwa jua na baridi lazima kutatokea majibu, na majibu yaliyotokea sasa ni kwamba umetokea utenganisho kati ya ukuta na material ambayo sio ukuta. Kwa lugha nyingine, mtu mwingine angekuja akabandua hivyo vitu vilivyobandikwa, na sasa ungeona mstari mkubwa unaoonyesha jengo na jengo. Ndio maana mimi kama manager kwa muda wote niliokaa hapa miezi mingi sasa sijawahi kuwa na hofu, na ndio maana unaona watoto wenyewe wanaokaa hapa ndani hawajawa na hofu yoyote mpaka sasa. Na hata taarifa zilizotoka wanaendelea na maisha yao ya kawaida, hakuna shida yoyote, na wanajiuliza hata leo hizi taarifa, kwa sababu kwanza yeye ni mkazi wa nyumba nyingine, ni nini hasa ambacho yeye aliona? Kwa sababu wao kama wakazi wanaona ni kitu cha kuchekesha, na hivyo vinyufa zimeonekana kuongezwa kwa kutumia teknolojia ya kuongeza ionekane kama ni bonde kweli. Nyinyi wenyewe waandishi wa habari mnaona ni ufa mdogo kabisa. Je, mnavyoona sasa na mlivyoona ni sawa sawa? Kwa nadhani mimi kama manager wa hapa na watoto wangu wote hatuna hofu kabisa. Hofu ni kwamba ukiangalia hapo ni ufa mdogo kila jengo lina mahala kama hapa. Sasa kwa jengo hili unaona kwa sababu palipigwa plasta tofauti na maeneo mengine, na unaona panajivuta hiyo plasta ili kosa kutenganisha kati ya jengo na jengo. Ili jengo lina pacha tatu. Hii pacha na kuna na hili jengo la katikati na hili jengo la pembeni. Hili jengo la katikati limejengwa kwa kuunganishwa na majengo mengine mawili pembeni. Hili jengo la katikati ndipo ambapo tuna mabafu, tuna mavyoo, tuna sehemu za kufulia, kuna maofisi, kuna store na kuna sehemu za kujisomea. Lakini mabloko yale ya pembeni ni mahususi kwa ajili ya vyumba vya kulala. Kwa hiyo walivyojenga, mtu mwingine asiyekuwa mhandisi akifika anaona ni nyumba moja, lakini kimsingi ni nyumba tatu zilizodisainiwa na kuwa nyumba moja, lakini kuna mahala ambapo zimekutana, ndio hapo mnapaona pana hizo nyufa. Mimi sio mhandisi, lakini nimekulia magorofani, ninafanya kazi magorofani, magorofa nayafahamu. Hiyo ni sehemu magorofa alipokutana. Ndio hivyo, na hakuna, na nimekwisha zungumza na watu mbalimbali, wataalamu wa uhandisi. Kila anayekuja hapa tangu jana usiku, wahandisi, wapenzi wa serikali na mpaka maadui wa serikali wanasikitika kwamba kwa nini bwana mdogo ameshtua nchi kiasi hiki? Wazazi hawajatulia, viongozi wa kitaifa hawajatulia, kila muda panapokea mawaziri, makatibu, vyombo vya dola na wananchi. Kwa kweli, kwanza tuombe radhi kwa hii shida watu walioipata. Watoto wenu wako salama na majengo yako salama, lakini pia tunasubiri ripoti ya wakandarasi. Sisi kama chuo management imeteua jopo la wahandisi kutoka ndaki yetu ya uhandisi, wamekuja kufanya upembuzi wa awamu ya kwanza. Kimsingi hawajaona tatizo ile, wamesema wataendelea kufanya tena, lakini kimsingi hakuna walichoona kilichoelezwa kama ni tatizo. Kwa hiyo mimi kama mimi nasema watoto wangu wanaendelea kusoma salama, wanakula salama, wanaoga salama na wanasoma salama na wanalala salama.